Waliofaulu lakini hawajaripoti shuleni, na yenyewe si ulikuwa unalizungumziaje?
Kuna ambao tuna wanafunzi ambao wamefaulu wamekusha ripoti tangu tarehe 7 mwezi wa kwanza, na tuna ambao walibaki kwenye second selection, wanaita awamu ya chaguo la pili. Wale walibaki kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Halmashauri yetu ilikuwa ina uhaba wa vyumba vya madarasa 26, na sasa halmashauri imetenga fedha kutoka kwenye mapato ya ndani milioni 552 kwa ajili ya kujenga hivi vyumba vya madarasa 26. Kwa sasa tuna kazi ya kusimamia kuhakikisha vile vyumba vinaisha ili hawa wa second selection waweze kuenda. Lakini pia kuna ambao hawajaripoti kwenye hizi shule za sekondari za serikali, wamekwenda kwenye shule za private. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunaangalia zile nafasi ambazo ziko wazi, tutazijazilizia kwa wale ambao wako kwenye second selection kuingia kuzijaza kwa wale ambao wameshatoka kwenda kwenye shule za private. Lakini wakati huo huo tunapambana na wale ambao kwa kweli hawajaripoti kabisa mpaka leo, ili kusudi waweze kuripoti. Hatutaki mtu yoyote ambaye alichaguliwa na alifaulu anayetakiwa kwenda sekondari apoteze haki yake ya kupata elimu ya sekondari. Hiyo ndo kazi ya kusimamia kwa sasa.
Labda ulikuwa na yapi ya kuambia sasa wazazi kuhusiana na hao watoto ambao wamebaki nao majumbani?
Wazazi niwaambie, hakuna njia mbadala. Wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kupeleka watoto shule. Wasaini hiyo mikataba, tuanze utekelezaji. Wao watimize wajibu wao na mimi nitimize wajibu wangu.
Labda kuna adhabu yoyote ambayo watachukuliwa kwa ambao watakaidi?
Ndiyo, tutasimamia sheria. Kwa nini umnyime mtoto haki ya kwenda shule? Tutasimamia sheria na taratibu ambazo tumejiwekea.